Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara Daudi.
Nenda ukakae kwenye kiti.
Niko mbele yenu namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu, ni huku nikiwa namtafuta Mungu kwa siku nyingi. Nikawa kuna mambo napita magumu, lakini nikawa sijajaribiwa. Siku moja nikawa nimemwambia jirani yangu anasali huku, akawa amenielekeza kuhusu hii madhabahu. Akaniambia ukienda pale nenda na imani yako tu, na usiende kwa ajili ya kumwangalia mtumishi. Amini Mungu ataenda kukuonekania pale. Basi nikawa nimekuja hapa. Nilianza kuja mwezi wa 5 2022, lakini nimemuona Mungu kwa viwango vikubwa. Kitu cha kwanza, si tulikuwa tunaibiwa hela ndani na hatujui kinachochukua hela ndani. Kuanzia kipindi hicho hela ilikuwa inaibiwa ndani, tukawa tunapita kwenye maisha magumu sana.
Hela inaibiwa ndani?
Mume wangu
Nyumbani kwenu au umeolewa?
Mimi nimeolewa, nina mume wangu.
Kwa hiyo wewe na mume wako hela mkiweka inaiba.
Mimi nikitunza haibiwi, lakini mume wangu akitunza mpaka ichukuliwe. Ikafika kipindi akawa ananilaumu, anasema mimi ndio nachukua hela ndani natumia.
Oho.
Lakini nikawa namsihi Mungu kwa sababu ni muda sana mimi nasali na namjua Mungu aliye hai. Nikamwambia mimi sio kwamba nachukua hela, kuna kitu kitakuwa kinakutoa hela, lakini alikuwa haniamini. Basi nikawa napita na msirikisha mtumishi wangu akaniombea, lakini hiyo hali ikawa bado inajirudia rudia. Lakini nikawa namsihi Mungu amuonyeshe kwamba sio mimi ninayechukua au adhihirishe kinachochukua hiyo hela. Basi katika kumueleza rafiki yangu na kunieleza mahali hapa nilivyokuja, nikamwamini Mungu, nikasema Mungu, napoenda pale naamini kila kitu kinaenda kuweko wazi. Tangia nilivyokuja tukawa tunapita maisha magumu. Nilivyokuja hapa nikamsihi Mungu, nikasema nataka nijue hela zetu zinaenda wapi au kinachochukua ni kipi, na ninataka mume wangu aokoke kwa sababu ni mtu ambaye Mungu amedhihirisha ile hela ichukuliwe saa hizi.
Sasa baada ya hapo nini kimefanyika? Aha.
Na namshukuru Mungu, mume wangu ameokoka, alikuwa hamjui hata Mungu, lakini ameokoka.
Sasa ameokoka.
Ndio.
Kwa hiyo mko pamoja.
Na tuko pamoja na yuko mahali hapa.
Yuko mahali hapa.
Na ndio. Nikamwa Mungu
Oh, pole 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 basi basi. Pole pole. Mume mtu yuko hapa? Anaitwa nani?
anaitwa Paul.
Eh?
Anaitwa Paul Maro.
Muite mume wako.
Hani njoo.
Basi. Na mimi nimejifunza. Simuiti Evelyn tena hani. Sasa situwashangilie kama hatuna wivu kidogo. Njoo bwana. Bwana asifiwe sana. Uko salama?
Niko sawa.
Huyu nani kwako?
Ni mke wangu.
Ni mke wako. Msogelee hapa. Kwa kuwa ni mke wako. Huyu ndio mume wako.
Ndio.
Sasa hela ilikuwa zinaibiwa, sasa hazibiwi tena.
Hazibiwi tena.
Na mume ameokoka.
Na mume ameokoka.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Afu pia baba, mume wangu alimaliza shule chuo 2016.
Ndio. Sawa.
Lakini alikuwa anaandika barua anatuma shule mbalimbali kwa ajili ya kupata hata kibarua kwa sababu ajili ilikuwa ni ngumu. Lakini alikuwa hapa, alikuwa kila akipeleka anaambia atapigiwa simu, lakini hapigiwi. Lakini nilivyokuja mahali hapa nikamwambia Mungu, ili mradi nimeshakanyaga kwenye ile madhabahu, mume wangu anaenda kupata kazi. Ulivyotangaza ile sadaka ya kufungua tawi, nikatoa sadaka, lakini nikawa nimemsihi Mungu kuhusu kazi ya mume wangu. Tarehe 1, yale maombi ya tarehe 1 kupokea mwaka, yale maombi uliyofanya, nilitoka hapa nina imani mume wangu anapokea kazi, na mpaka sasa hivi mume wangu amepata kazi na yuko kazini.
Sawa. Kweli, yani utaona mke anayempenda mume utaona. Yani ilikuwa inamkereketa, kwani mume wangu asipate kazi? Na Mungu mimi nimekukimbilia wewe. La pili.
Sisi tulivyokuwa tu hiyo hela inachukuliwa ndani, mume wangu alichukiwa na marafiki, ndugu na mpaka baba yake. Na mpaka anavyoongea hivi na yeye na baba yake hakuna mawasiliano. Lakini mimi nikasema kwa sababu nimefika kwenye madhabahu watarudi wote, kwa sababu tulijitahidi tukawa tunatafuta kidogo tunachopata tunawapa kama wazazi, lakini inashindikana. Nikamwambia mume wangu, yani wakawa wanatutamkia maneno ya laana ya laana. Nikamwambia mume wangu yatupasa tuchukue hatua. Tukachukua yale ambayo tulikuwa ndani, tulikuwa tuna mpango wa kununua kiwanja. Tukanunua mbuzi na vitenge na suti ya baba kwa ajili ya kuteka baraka kwa wazazi. Lakini tulienda tukawafanyia baba, tukajua tumeteka baraka, lakini kutoka na pale ndio tumekuja na mikosi.
Kwani si waliwatamkia mazuri tu?
Walitamkia mazuri siku ile baba, lakini mpaka leo hii hatukimpigia baba simu kwa ajili ya kumsalimia, ni maneno ya laana anawatamkia.
Wala usijali. Madam mlipoenda na baraka hiyo waliwatamkia mazuri, msiogope. Unajua kwa sababu gani? Shida si wale wazazi, shida ni adui. Si ndio? Nyie mnampenda Mungu, wengine kule baba, mama sangine bado hawajapata neema hiyo. Lakini msiogope, kila kitu kitakaa sawa.
Baba pia alivyopata kazi ndani ya zile wiki mbili alikuwa anafanya vizuri. Ghafla akaja akaniambia mimi nakata tamaa kwa ajili ya ile kazi kwa sababu sasa hivi wanatupiga vita sana. Alafu pia yule mkuu wa shule akasema sasa hivi hakuna nanili, walimu wamejaa, inatakiwa watawanyishwe kwenye maeneo mbalimbali nje ya mikoa. Lakini mimi nikamwambia Mungu, mimi sehemu yangu ni hapa hapa na watoto wangu wako shule, atakapoondoka hapa nitaishije na watoto? Maana tulikuwa na biashara pia ikapigwa. Lakini nikamsihi Mungu nikasema
Si anaishi sasa, si anaenda kufanya kazi, si atatuma hela. Mtu kama anaenda kikazi, awe labda Karatu mfano Babati, na anafanya kazi na familia iko hivi, mtu amehamishwa kikazi. Si alikataa.
alikuwa hapendi baba, alikataa. Alikataa kwa sababu kuna rafiki yake alihamishwa, alienda akafanya kazi siku 4 tu akaondoka.
Kwani mnatakaje?
Tulikuwa tunataka abaki Arusha, na mimi nilitoa sadaka yangu Jumapili iliyoisha.
Mume mtu na mke amesema, ametoa ushuhuda hapa kwamba alikuwa huna kazi lakini sasa umepata kazi.
Ni kweli mtumishi.
Mambo mengine haya Mungu atasawazisha. Si ni sawa bwana?
Asante. Asante.
Naomba usiumie. Alafu wasameheni wazazi wenu, wapendeni tu.
Asante.
Wale ni wazazi wetu na Mungu atafanya njia. Mradi msiwe na uchungu.
Asante.
Ni sawa?
Ni sawa.
Hata kama akikukemea mtoto kwa baba hakui. Hata kama basi unaona anapitiliza, nyie nyamazeni. Mungu atafanya njia juu yenu.
Sawa.
Sawa? Baba wabariki vijana hawa katika jina la Yesu Kristo, na kusiwepo na mateso katika miji yao. Amen. Mpe Yesu makofi.